Habari za wakati huu mpendwa msikilizaji, ni kukaribishe katika kipindi cha leo, kipindi cha Gemu la Pesa. Tunaendelea kutazama ni kwa nini wanadamu wote ambao wana ubongo wa aina moja, uwezo wa aina moja, nguvu za aina moja, masaa ya aina moja, wote tuna masaa 24, lakini bado tuweze kuishia huyu awe na kipato kikubwa kuliko kipato cha mwingine. Kwa nini? Huyu anafanya kazi sana kwa nguvu nyingi, kwa akili nyingi, kwa muda mwingi, anaingiza fedha kidogo. Na huyu anafanya kazi kidogo, kwa nguvu kidogo, kwa muda kidogo, kwa akili kidogo, kwa juhudi ndogo, anaingiza fedha nyingi. Hicho ndicho ambacho tumekuwa tukiangalia katika mfululizo wa masomo ya hivi karibuni kupitia makundi makubwa manne yanayounda ulimwengu wa biashara, au watu wakubwa wanne wanaounda ulimwengu wa biashara, au nimeziita nchi kubwa nne zinazounda ulimwengu wa biashara. Kwa nini nimeita nchi kubwa nne? Kwa sababu makundi haya makubwa manne yanayounda ulimwengu wa biashara yana mtindo tofauti wa maisha, lugha tofauti, mwenendo tofauti, fikra tofauti, utendaji kazi tofauti, kanuni wanazotendea kazi tofauti, njia za kuingiza vipato ni tofauti. Ni njia gani? Ni makundi gani? Tulikwisha kuona kundi la kwanza ni kundi la waajiriwa, kundi la pili ni wale ambao wamejiajiri, kundi la tatu ni wafanyabiashara, na kundi la nne ni wawekezaji. Hawa utendaji kazi wao ni tofauti kabisa na mtindo wa maisha ni tofauti kabisa, na ndio maana tukasema ni nchi nne. Kila kundi lina lugha yake na mtindo wake wa maisha na lugha yake ambayo inazungumza na fikra tofauti. Kwa nini sasa tumekuwa tukiangalia haya? Ni muhimu uweze kujua ni namna gani ufanye kazi kwa nguvu kidogo, kwa akili kidogo, uingize kipato kikubwa kilicho halali, sio kwa wizi. Na tukaona waajiriwa, kundi la kwanza. Haya makundi manne tuliyaundia jina ajibiwe, yani A ajiriwa, G jiajiri, B biashara, W wekeza. Ajibiwe. Unajuaje kwamba wewe una mwenendo wa mwajiriwa na akili ya mwajiriwa na fikra za mwajiriwa? Tukaona kwamba waajiriwa wanachotafuta ni security, ni ulinzi na benefits. Ukishaona wewe unatafuta kazi yenye ulinzi na benefits, kama watu wanavyosema kazi za serikali zina ulinzi, zina ulinzi gani? Ana uhakika wa mshahara kila mwisho wa mwezi, ana uhakika wa ajira kwa muda mrefu. Huyo anatafuta security. Ukiona unatafuta hicho, hauwezi ukafaa kuwa mfanyabiashara mpaka ujifunze mfanyabiashara ana akili gani tofauti na akili hiyo. Lakini tukaona pia watu ambao wamejiajiri au wenye mwenendo wa kujiajiri wakoje? Hawa hawahitaji kuwa chini ya mtu mwingine, wakati mwajiriwa anahitaji awe chini ya mtu mwingine atakayemhakikishia kumlipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Ila mtu aliyejiajiri yuko tayari hata asipate hela kwa mwezi mzima, lakini ana uwezo wa kufanya kitu kitakachomuingizia hela kwa kadri anavyotaka. Anahitaji kuwa bosi wake mwenyewe. Na hawa ndio tukaona wanaunda kundi kubwa la watu ambao ni maspecialist. Unakuta ni fundi umeme kafungua ofisi yake, ni bosi wake mwenyewe, anaamua aingie kazini saa ngapi, afanye kazi vipi, kwa muda gani, aende likizo mwezi gani, kwa kipindi gani. Hao ni watu ambao wamejiajiri. Kwa hiyo mwajiriwa anamiliki ajira, lakini mtu aliyejiajiri anamiliki kazi. Ni kinyozi, mtaalamu wa kunyoa, amefungua saluni, mtaalamu wa saluni, amefungua ni daktari, kafungua kliniki ya meno, ni daktari wa meno. Hao ni watu ambao wamejiajiri, anamiliki kazi. Leo tunaenda kutazama kundi la tatu, nchi ya tatu inayounda ulimwengu wa biashara.
Tumekwisha kuona waajiriwa na tumekwisha kuona watu ambao wamejiajiri au watu wanaojiajiri na tabia zao na tofauti zao. Leo ninaenda kuzungumzia wafanyabiashara, tunawaita mabusinessman. Wakati mtu aliyejiajiri anamiliki kazi anayoifanya, na wakati mtu aliyeajiriwa anamiliki ajira aliyoajiriwa, mfanyabiashara anamiliki mfumo wa biashara ambayo inajiendesha. Sasa ni lazima uweze kutofautisha. Mtu aliyejiajiri yeye ndio anayeendesha kazi yake, wakati mfanyabiashara ana system, ana mfumo wa biashara ambayo inajiendesha. Mtu aliyejiajiri anahitaji kuwepo ili kazi yake iende, na ndio maana tukasema kama ni mfanyabiashara, mtu aliyejiajiri ataishia kuwa mfanyabiashara mdogo. Kwa nini? Kwa sababu ile biashara inahitaji nguvu zake, inahitaji muda wake, inahitaji uwezo wake. Na kumbuka huyu binadamu ana kikomo na muda wake una kikomo. Kwa hiyo kama anafanya kazi kwa masaa 5 ataweza kuleta product au bidhaa ya masaa 5 au kazi ya masaa 5. Lakini mfanyabiashara yeye anamiliki mfumo. Sasa anamiliki mfumo kivipi? Unisikilize kwa makini ili uelewe, wewe ambaye unataka utoke kwenye kujiajiri uwe mfanyabiashara, yani ufanye biashara kubwa. Mtu aliyejiajiri anahitaji muda mrefu kufanya kazi ili azalishe sana. Lakini mtu anayefanya biashara, kwa sababu anamiliki system, hahitaji kufanya kazi kwa muda mrefu. System yake ndio inamfanyia kazi na anaingiza kipato kikubwa. Kwa vipi? Unisikilize kwa makini. Wafanyabiashara ni akina nani sasa? Tukiacha waajiriwa na waliojiajiri, wafanyabiashara ni akina nani wanaounda nchi ya tatu ya ulimwengu wa biashara? Tutaona kipindi kinachofuata nchi ya nne ya wawekezaji ni akina nani. Leo tunaangalia wafanyabiashara. Mfanyabiashara au wafanyabiashara ni kundi la watu ambao wanaweza kuwa tofauti kabisa na mtu aliyejiajiri, japo lao watu wanachanganya kujiajiri na kufanya biashara. Wale ambao kiuhalisia ni mabusinessman au wafanyabiashara wanapenda kuweza kuzungukwa na watu ambao wako smart kuliko wao, watu wenye uwezo kuliko wao na wenye ujuzi kuliko wao. Kumbuka, mtu aliyejiajiri anahitaji kuwa na ujuzi kuliko wengine, na ndio utasikia anasema mimi ninafanya kazi, kazi yangu ni bora kuliko kazi ya mtu fulani. Ukiona mtu anasema hivyo au ukiona unasema hivyo, ujue wewe ni mtu ambaye umejiajiri na utaishia kufanya biashara ndogo ndogo. Sasa ili uweze kuhama hapo, unatakiwa uwe, kama unataka uwe mfanyabiashara, wafanyabiashara wanazungukwa, wanatafuta watu ambao wana uwezo kuliko wao, watu ambao wako smart, watu wenye akili, watu ambao ni magenius kuliko wao. Kwa hiyo wafanyabiashara wanapendwa kuzungukwa na watu wataalamu, na wataalamu hawa sasa ndio unakuta anawatoa. Wapo ambao ni waajiriwa, ambao ni wataalamu wa kitu fulani, wapo watu ambao ni waliojiajiri ambao ni maspecialist. Hawa ni maspecialist, unakuta ni mtaalamu aliyebobea katika kitu fulani, na hicho kitu ndicho kimemwajiri yeye, anajisimamia mwenyewe. Sasa mfanyabiashara anazungukwa na hao watu, tofauti na watu ambao wamejiajiri, ambao hawapendi kuweza kushirikisha watu wengine kazi, kwa sababu anapenda kazi yake ionekane. Kwa nini? Kwa sababu amejiajiri. Na hawa ndio watu ambao utakuta anasema nipe kazi, nipe kazi. Sasa tuna mfano wa mtu mmoja ambaye ni businessman. Ipo mifano mingi, lakini ninazungumzia huyu kwa sababu kazi zake zinajulikana dunia nzima. Huyu mtu anaitwa Henry Ford. Henry Ford, ilishawahi kutokea habari ambayo iligonga vichwa vya habari duniani. Kundi la watu ambao ni wasomi walisema Henry Ford, walikuja na wakamlaumu, wakasema, bwana wewe unajifanya una akili lakini hauna akili, wewe ni mjinga. Henry Ford ambaye ndio ametengeneza magari, kama unayasikia magari yanaitwa ya Ford. Hakuwa msomi wala hakuwa na akili sana, lakini alikuwa na mindset ya mfanyabiashara. Yaani mfanyabiashara anapotaka kufanya kitu, ujuzi sio kikwazo, ila anajua kwamba wapo watu ambao wanajua ninaweza nikafanya nao hii kazi na wakanifanyia hii kazi. Huyo ndio mtu ambaye ana akili ya mfanyabiashara. Kwa hiyo wale waliosema yeye mjinga akawaita ofisini kwake, akasema kama mnaniona mimi mjinga, ulizeni swali lolote mtakalouliza. Wakaanza kumhoji maswali, akasikiliza akasikiliza. Walipomaliza akasema haina shida, nitawajibu maswali yote. Akanyanyua simu yake akawapigia wafanyakazi wake, maspecialist hao, akawaita ofisini, akawapatia maswali, kila mmoja kulingana na area of specialization, kitu alichobobea. Baada ya kuweza kuwakabidhi maswali yote, akawaambia wale waliomuuliza maswali, akasema msio na wasiwasi, maswali yote nitawajibu. Ninao watu ambao wako smart kwenye ofisi yangu wanaoweza kuwajibu hayo maswali. Kwa hiyo Henry Ford akaishia tu kuweza kuieleza ile paneli ya wataalamu wake ambao wana akili sana, walioenda shule kuliko yeye. Kumbuka yeye hakusoma sana shule, lakini ndio ambaye alitoa magari yanayoitwa magari ya Ford. Alafu baadaye akasema, kamalizia kwa kusema maneno ambayo mpaka leo yamekuwa yakikumbukwa. Akasema kwamba ni bora nizungukwe na watu ambao wana akili na wana uwezo na wana nguvu kuliko mimi, walioenda kusoma shule, ili waje na maswali, majibu ya maswali ambayo mimi nimeshindwa kuyajibu, alafu akili yangu iweze kubaki huru na kufanya mambo mengine ambayo ni ya muhimu zaidi, mambo kama kufikiria. Sasa hiyo ndiyo akili ya mtu ambaye ni businessman, mfanyabiashara. Sasa wafanyabiashara tekniki wanayodili nayo ni nini? Kama unataka kuwa businessman, mfanyabiashara mkubwa, unatakiwa ujue kwamba wafanyabiashara, ili uweze kuwa mfanyabiashara, unatakiwa uwe na ujuzi, uwe na tekniki za ujuzi wa biashara, alafu na tekniki za uongozi. Yaani ninachomaanisha kwamba ukitaka kuweza kuwa mfanyabiashara, unatakiwa uweze kujua ni namna gani ya kuweza kufanya kazi na watu wengine, sio kujifanyia kazi mwenyewe. Watanzania wengi wanaishia kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo kwa sababu wanapenda kufanya vitu wenyewe bila kuweza kuwashirikisha watu. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua ni namna gani ya kuweza kufanya kazi na watu wengine ambao wanajua vitu kuliko wewe. Sasa ipo tofauti kubwa kati ya mtu aliyejiajiri na yule ambaye anafanya biashara. Yaani mtu anayefanya biashara kama mtu aliyejiajiri na mtu anayefanya biashara kama mfanyabiashara mkubwa. Wale ambao ni wafanyabiashara wakubwa halisi, anaweza akaiacha biashara yake kwa mwaka mzima hata miaka miwili, na baadaye akirudi akakuta biashara yake imekuwa zaidi na inaingiza faida kubwa zaidi kuliko vile alivyoiacha. Wakati mtu aliyejiajiri, kumbuka, anamiliki kazi na ile kazi inamtegemea yeye aweze kuifanya. Akiondoka tu akiwa likizo na kazi yake iko likizo. Wakati mfanyabiashara akiacha kazi, kuna watu ambao wanamfanyia kazi, kazi yake inaendelea kusonga mbele, ana system inaendelea kusonga mbele. Ana mtu anayeitwa manager, ana mtu ambaye anasimamia pesa zake anaitwa mhasibu, ana mtu ambaye anasimamia taratibu za kampuni yake anaitwa huyu anaitwa mwanasheria na watu kama hao. Kwa hiyo tofauti ni hii: mfanyabiashara mkubwa anamiliki mfumo na kisha anaajiri watu wenye uwezo kuliko yeye ili waweze kufanya kazi katika huo mfumo. Au kuiweka katika maneno mengine, tunasema kwamba mtu ambaye amejiajiri yeye ndiyo system ya biashara, lakini mtu ambaye ni mfanyabiashara anamiliki system Ya biashara, ambayo humo ndani amewaajiri watu wanaoitwa waajiriwa. Mpendwa msikilizaji, kwa siku ya leo naomba niweze kuishia hapa. Kesho nitaendelea kuzungumzia kwa undani zaidi mfanyabiashara mkubwa anatumia technicalities gani. Usidhani kwamba kuwa mfanyabiashara mkubwa ni kuwa na pesa. Hapana, sio hadi uwe na pesa, ni kujua hizi tekniki. Hayo mengine ndiyo yanafuata. Nikushukuru kwa kuweza kunifuatilia. Ulikuwa pamoja nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba yangu ya simu 0754 20 20 21.